Uchaguzi wa mwaka 2005 alikuwa kiongozi mmoja mashuhuri sana kule Tanga. Waliunda jopo la wanafunzi wa sekondari na wakasimama kidete kuhakikisha kwamba mchumi wa taifa hili Profesa Lipumba anaitawala Tanzania. Wenyekiti huu ulimsababisha Mheshimiwa Katani aende ndani siku 27. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Katani kwa mapenzi makubwa ya watu wa Tandahimba, uchaguzi wa mwaka 2010 walimwita wazee wa Tandahimba asimame kama mgombea ubunge wa chama cha wananchi CUF. Baada ya uchakachuaji mkubwa na kubadilisha matokeo, walojiita washindi CCM walipata kura 34,137. Lakini pamoja na kumuibia walijisahau, kwa sababu yeye alipata kura 33,860, tofauti ya kura 300. Wilaya ya Tandahimba kipindi kile ilikuwa hali si mzuri, kwa sababu chaguo la watu wa Tandahimba ilikuwa ni Mheshimiwa Katani Ahmed Katani. Hali haikuwa mzuri, vurugu iliingia pale Tandahimba mpaka suluhu ya kisiasa ikabidi ifanyike kwa yeye Mheshimiwa Katani kwenda kuwatuliza watu wa Tandahimba. Tumpigie makofi Mheshimiwa Katani. Lakini waheshimiwa, kitu cha kushangaza, Mheshimiwa Katani ni kijana mdogo, lakini amebeba jina kubwa la historia. Zilipotokea vurugu za Mtwara kuhusu suala la gesi, Mheshimiwa Katani alikuweko nje ya nchi, na alipotoka nje ya nchi kuja Tanzania alifikia Dar es Salaam. Lakini cha kushangaza, siku alofika Dar es Salaam tu Mheshimiwa Katani alitiwa pingu na kupandishwa ndege kupelekwa Mtwara. Hii ni kuthibitisha kwamba Tanzania, Mheshimiwa Katani anapotoa kauli, basi serikali nzima ya Tanzania wanaanza kuifanyia kazi. Na leo ana maneno mazito atayazungumza hapa. Tumpigie makofi Mheshimiwa Katani tafadhali. Mheshimiwa, niseme neno moja la pili dogo sana. Mwaka 2000 Profesa Lipumba baada ya kuona uchaguzi utaenda vibaya, alitutaka vijana wa Zanzibar tufanye mazoezi. Tunakumbuka eh? Kelele zikawa nyingi, oh, wanataka kuvunja amani. Lakini yule ni profesa anaona mbali. Serikali wenyewe ya Zanzibar ikasema kutokana na hali mbaya za afya ya wananchi, watu sasa waunde vikundi vya mazoezi. Sasa hivi kuna vikundi havipungui 30 vya mazoezi, wakati mwanzo ilikuwa wanapinga. Lakini juzi Mheshimiwa Yusuf Kaiser aliwaambia vijana wa Zanzibar tufanye mazoezi ili kuweka afya sawa. Huyu bwana mdogo huyu akaita waandishi wa habari na kupeleka barua polisi kwamba CUF wanataka kuvunja amani. Sasa tulijua nini walichokikusudia. Wanataka sote tuelegelege, sote tuende kwenye rede ile, hatuendi. Na ndio maana sasa tunathibitisha kwa vitendo. Hu ha hu ha, tuwapigie makofi vijana wale. Waheshimiwa, kazi yangu ni moja tu niliyopewa hapa. Lakini kabla ya hapo, juzi Profesa Lipumba alikuja kutuzindua kimazoezi. Ana msemo wake, anasema pasha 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 pasha, jamani tupashe sote, pasha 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 choma, pasha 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 choma. Sasa hii ndio staili ya CUF, staili ya mazoezi mpaka 2015. Mheshimiwa, kabla ya kutekeleza lile niloletewa hapa, kuna surprise. Kuna kijana Mwenjuma Omari Ali alisharejesha kadi ya CCM, lakini kuna akiba yao alisahau. Kuna kiapo cha utiifu wa kijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo anakirejesha rasmi hadharani. Mheshimiwa Mwenyekiti, njoo uchukue kiapo cha Mheshimiwa Mwenjuma Omari Ali kutoka Chama cha Mapinduzi. Hebu sema neno moja.
Asante mwenyekiti.
Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki? Zanzibar! Zanzibar!
Twende mheshimiwa mwenyekiti. Asante. Haki! Vijana wa kiume hawaendi kwenye nage. Wazanzibari tuna mila zetu na tumefunzwa, wa kiume wacheze michezo ya kiume, wa kike wacheze michezo ya kike. Mheshimiwa, namleta Mheshimiwa Shabani Idiame kuja kutoa salamu za vijana wa mkoa wa Kusini. Mheshimiwa Shabani Idiame, tafadhali.
Mifereji imesusa.
Haki! Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki, wasiopenda haki. Mheshimiwa mgeni rasmi ni Mheshimiwa Katani Ahmed Katani ambaye ni mwenyekiti wa JUVICUF Taifa. Kwa sababu ya muda, naomba uniridhie niseme itifaki nimeizingatia. Leo hatutakuwa na muda sana kwa sababu mwenye ngoma yupo. Kwa hiyo sisi wapiga chereo tutazungumza kidogo tu. Nazungumza swala moja sana ambalo wenzetu wa CCM wanatulaumu sana sisi watu wa CUF. Nataka niwape ukweli kidogo leo. Wanasema kwamba CUF hatuyatambui mapinduzi ya Zanzibar ya 64. Sisi tunatambua mapinduzi yaliyofanywa mwaka 64. Lakini wapi tunapingana na CCM? Tunapingana na CCM kwamba malengo ya mapinduzi bado hayajafikiwa. Na kwa utawala huu wanaomwelekeo wa kufikia malengo hayo ni chama cha wananchi CUF chini ya Hakir Maalim Seif Sharif Hamad. Kabla ya mapinduzi barabara zilikuwa mgongo wa ngisi. Baada ya mapinduzi barabara zimejaa vifusi. Kabla ya mapinduzi tulisoma Haile Selassie. Baada ya mapinduzi tunasoma chini ya mifenesi. Kwa hiyo malengo hatukufikia. Ndio maana tunasema kwamba watoe nafasi Maalim Seif waongoze tufike kule tunakokutaka. Leo miaka 50 ya mapinduzi tunasherehekea. CCM anatupumbaza, nchi yetu inachukuliwa, wao wanatupumbaza kwa rege. Rede yao watacheza wenyewe, sisi mchezo wetu kama vijana wa binguni pale. Na nilisema Magogoni, kijana yoyote wa CUF ambaye hana ZNID, huyo kwetu sisi atakuwa ni msaliti. Hatutaki sababu yoyote. Tumesema sheha ni mtu kama sisi, lazima atoe mwanya watu kupata ZNID kuja kuiondoa CCM mwaka 2015. Mpira huu wa ZNID ni mpira wa mvua, sheria zake zinakuwa ndogo sana. Mpira wa mvua unatakiwa uondoshe kinu njuani. Kwa hiyo sheha akitia kichwa, we peleka mguu, muhimu akufahamu upate ZNID. Na ili uwe na ZNID lazima ucheze mchezo ule aliocheza wale vijana. Kama hatukucheza mchezo ule, CCM ataendelea kutupumbaza mwaka 2015. Kasema Kisoda hapa, liwe liwalo, lakini tumeshachoka. Sasa hatuwezi kusema tumeshachoka ikiwa sisi tuko legelege. Watu wote sasa hivi tumeshapewa amri na serikali imesharuhusu. Ili tufikie malengo ya mwaka 64 lazima CCM waondoke madarakani. Tuna mwaka 50 ya mapinduzi. Leo CCM watengenezaji wa barabara wanapika lami kwa makozi barabarani. Hatukupiga hatua, tume mark time. Sasa ili tuwe na barabara za highway kama Dubai, lazima CUF ingie madarakani. Na ili CUF ingie madarakani, lazima kila mtu awe na ZNID. Na ili uwe na ZNID, lazima uzungumze lugha sheha atakayo kukubali. Kama ukimwona hamuelewani na sheha akizungumza Kinyamwezi, wewe zungumza Kimasai. Ali mradi kieleweke. Nasema muda leo mdogo, mwenye nyumba Mheshimiwa Katani yupo, Kwa hiyo sisi wapangaji tunarashia rashia, lakini salamu zangu lazima watu wachukue ZND. Haki! Wanaume! Wanawake! CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, kifo cha mende, miguu juu.
Pasha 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 choma. Tarehe 29 wapi? Tarehe 29 wapi? Mwendo mdunda mpaka 2015 Zanzibar ikiwa na mamlaka kamili na Maalim Seif Sharif Hamad kuwa rais katika visiwa hivi. Mheshimiwa, namleta kwenu sasa mwenyekiti wa wilaya ya mjini wa vijana Mheshimiwa Saidi Idi, tumpokee kwa makofi mengi. Mheshimiwa Saidi Idi.
Wanofanya tuishi maisha magumu.
Haki! Haki sawa kwa nani? Wale wasiopenda haki je? Wende Kisonge wakacheze rede. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa vijana taifa, Mheshimiwa Katani, na ujumbe wako, naomba nitambulike kama itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa wananchi mliohudhuria hapa, mimi kwa nafasi yangu ya wilaya mjini nimetakikana nije hapa, mkutano umeshafunguliwa zamani, nimetakikana nije hapa niwasalimu kidogo, na mimi sina budi niwasalimu. Lakini kuna kitu kimoja tu ninachotaka kuambia wananchi, kuwa sisi lengo letu, safari yetu ni mamlaka kamili ya nchi yetu. Hapo ndo tulipotulia. Wenzetu waache watapetape, wahangaike, wacheze rede, waweke magenge ya wahuni. Sisi safari yetu wapi? Mamlaka kamili. Na hili ndio chama majemedari wetu hawa, kuanzia Maalim Seif na timu yake yote ndio wanaolisimamia, na sisi vijana tuko nyuma yao bega kwa bega. Kwa hivyo leo hapa muda si wangu, tuna mkutano mwingine wa vijana, utakuja elezwa hapo utafanyika wapi, tutapata nafasi ya kuja kuzungumza. Kuna baadhi ya mambo tunataka tuje tubadilishane mawazo. Kwa haya machache nasema haki, haki sawa kwa nani?
Maana koma tischo kisitosubiri mpaka mrizike, tunataka tunataka.
Asanteni sana.
Mheshimiwa haki. Mheshimiwa Alhabibi Bimani, mnajua kuwa yupo. Hebu tumpigie makofi tafadhali. Nilimtaka aje asalimie dakika 5 lakini ananambia hapana. Kwa hiyo atatoa mkono pale pale alipo Mheshimiwa Bimani. Mheshimiwa, mimi naelekea kushuka katika jukwaa hili, lakini nitakosea sana ikiwa kuna kitu sijakisema, kwa sababu inawezekana wenzangu hawakikumbuki. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Taifa wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Harifani Mrisho Kikwete karibuni alifanya uteuzi na kuchagua viongozi mbalimbali katika jeshi la polisi. Akamchukua Mheshimiwa Kamishna Musa, sasa hivi ni kamishna wa polisi jamii, tumpigie makofi. Lakini pia akamleta mtoto wetu mpendwa ndugu Hamdan Omar Makame, tumpigie makofi vile vile. Polisi wote ukiwatizama sasa hivi wanacheka. Lakini kaka yangu Hamdani nimkumbushe kitu kimoja. Mheshimiwa Hamdani anakabidhiwa ukamishna wa jeshi la polisi la Zanzibar uliomshinda mwenzake. Anakabidhiwa, ikawa ndugu zetu wengi wamefunguliwa kesi za jinai zisizo na ushahidi, wako ndani. Mashehe wetu wa Zanzibar wote wako ndani. Tunamtaka kamishna mpya afungue mafaili ya watuhumiwa hawa, awatizame kama wana hatia Awahukumu, hawana hatia, awaachie. Waheshimiwa, leo jukwaa si langu. Kazi yangu iliyobakia ni kumleta katibu wa vijana wa taifa Mheshimiwa Halifa Abdalali. Tunataka tumpashie kabla hajaja. Mheshimiwa katibu, tafadhali.
Furahi walizania na pesa, wako wanakai, huyu mshikaji ana pesa, huyu mchizi hatufai. Ni bora turudi kwetu twe peace, bye bye. Tunarudi.
Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasioipenda haki. Vijana ngangari! Zanzibar! Asanteni. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Vijana Taifa, chuma cha pua wanaomwogopa CCM kule Tanganyika na Zanzibar, Mheshimiwa Katani Ahmed Katani, Mheshimiwa Jemedari mpambanaji Mheshimiwa Yusuf Kaiza Makame, waheshimiwa viongozi wa ngazi mbalimbali, naomba itifaki izingatiwe. Waheshimiwa, mimi leo nitakuwa na machache ili kumkaribisha Mheshimiwa Katani Ahmed Katani. Lakini kabla ya kuyazungumza, naomba niwapeni taarifa moja ya kuhuzunisha. Tuna vijana wenzetu wanaosoma Suza pamoja na Tunguu, walikwenda kule Tanganyika Dodoma kwa ajili ya mashindano ya mpira. Vijana wetu hawa wenzetu wamepata ajali, wamelazwa katika hospitali ya Dodoma. Naomba sote kwa nusu dakika basi tuwaombee dua ili Mwenyezi Mungu awape afwa. Haki! Mwenyezi Mungu inshallah awajalie wapate afwa ili waweze kuendelea kuleta mabadiliko katika nchi hii. Waheshimiwa, mimi nina mawili. La kwanza waheshimiwa, na hasa hasa vijana wenzangu, nataka tujitambue. Vijana sisi ndiyo chachu ya mabadiliko katika nchi yoyote ulimwenguni. Vijana tusilegee, vijana tusimame kidete kulitetea taifa letu la Zanzibar. Asante. Kura moja mtu mmoja. Waheshimiwa, taifa letu lilikuwa na mamlaka kamili likijiamulia wenyewe katika ulimwengu wowote kuingia mikataba na mambo mengine. Taifa letu limenyakuliwa mamlaka hayo. Sasa hivi ni lazima twende tukapinde magoti kwa mabwana zetu wa Tanganyika. Wazanzibari, na waombeni sana vijana, muda umefika. Taifa hili sio kunyenyekea, ni lazima mamlaka kamili yapatikane kwa Zanzibar. Naomba sana munifahamu, si muda tena wa kunyenyekea, si muda tena wa kupinda magoti, si muda tena wa kuweza kuomba. Haki hii ni wajibu kuweza kuwa nayo ya kuwa na mamlaka kamili. Ni lazima wenzetu wa Tanganyika watuelewe vizuri kwamba Zanzibar kuwa na mamlaka kamili ni lazima, na mabadiliko ni lazima, na sio ya tuyaombe. Wazanzibari, tuweni makini katika kulitetea taifa letu ili vizazi vyetu vije kuneemeka na neema za Zanzibar zilizopo alizotujalia Mungu. Sote tutakuwa ni masul, sote tutakuwa ni masul kuiona Zanzibar inachakuliwa, inanyakuliwa, inachakachuliwa, inanyanyaswa, na sisi sote tupo Wazanzibari bila ya kuweza kuitetea Zanzibar yetu.
Kuipigania haki yako ni wajibu. Hii mpaka kwenye dini imesomwa. Kuipigania haki yako ni wajibu. Taifa la Zanzibar kuwa na mamlaka yake ni wajibu, na sio tunaomba. Mmenifahamu sana? Suala la pili, wenzetu wasaliti wa Zanzibar, wenzetu wanyanyasaji wa Wazanzibari, wenzetu wanaotaka tubakie hivi hivi, wamewaleta watu, halafu baadaye wanakaa na kusema kwa katika vikao vyao, na nyaraka zote tunazo, watu wote walioleta tunao, tunawafuatilia mguu kwa mguu, wakiondosha tunao. Eti wamewataka kuwaorodhesha vijana waliokuwa hawana makaazi wanaotoka Tanganyika, eti waje wapige kura Zanzibar kuamua mustakbali wa Zanzibar, eti waje wapige kura kuamulia Wazanzibari ni nani wanayemtaka kusimama kuwa rais wa Zanzibar mwaka 2015. Vijana nawaambieni, kama hatuko tayari kwa hili kuipigania nchi yetu na hawa wababaishaji walioletwa na hawa vitimbakwiri walioletwa, basi mimi nawaambieni leo tuamke, tusimame kidete kulitetea taifa letu. Hawa watu wasije hata wakakurubia katika sehemu za kuamua mustakbali tunaotaka Wazanzibari. Wazanzibari tujitahidini, inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Tusimame na Mungu, lakini vile vile tufanyeni nini? Mazoezi ili kujiandaa na hayo tunayoyakwendea. Tumefahamiana? Jukwaa leo sio la kwangu, naomba nimkaribishe jemedari mpambanaji Mheshimiwa Yusuf Kaiza Makame, naye aje atoe na saa zake. Vile vile amkaribishe Mheshimiwa mwenyekiti Mheshimiwa Katani Ahmed Katani, chuma cha pua wanaomuogopa CCM. Asanteni sana. Haki!
Ndoa tano zitambae baridae, ndoa tano zitambae, kauka kwanza, kauka kwanza.
Haki, haki sawa kwa nani? Na wale wasioipenda haki Zanzibar. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa jumuiya ya vijana ya CUF Taifa, Mheshimiwa Katani Ahmad Katani, Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana wilaya ya Mjini, Mheshimiwa katibu wa jumuiya ya vijana Taifa, Waheshimiwa viongozi wa vijana, viongozi wa chama, wawakilishi wa bunge, ndugu wanachama na ndugu wananchi, asalamu alaikum. Awali ya yote niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa pamoja tukakusanyika hapa kwa nia thabiti ya kusikilizana na kutekeleza kwa ajili ya kuipata mamlaka kamili ya Zanzibar. Ndugu zangu, mimi leo sina muda mkubwa sana, ni dakika 2-3, lakini muda wangu mwingi nitatumia kuomboleza. Leo itakumbukwa kwamba jasiri, mtu wa kuigwa duniani leo anazikwa, Mheshimiwa Nelson Mandela Madiba, rais wa mwanzo wa Afrika Kusini baada ya ubaguzi wa rangi. Kwa mustakabali huo niombe msichukue dakika, lakini hapo hapo ulipo wakati tunazungumza, muombee dua Nelson Mandela. Ni kiongozi wa kuigwa, ni kiongozi wa kupigiwa mfano duniani. Viongozi zaidi ya 90 wa nchi mbalimbali za dunia wameenda kuuaga mwili huu wa Nelson Mandela. Sidhani viongozi wetu wa Zanzibar sijui wataagwa na nani, Na wasiwasi sana viongozi wa Zanzibar hawa tulionao wataagwa na nani? Hayo ni masuala ya kujiuliza kwa mtu mwenye kutafakari kwa kina. Lakini pia nichukue fursa hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya jumuiya niwape pole wale ambao pamoja na mimi mwenyewe wenzetu wanafunzi waliopata ajali UDOM. Nikiwa kama alumni wa SUZA, na wapa pole waalimu wa SUZA, na wapa pole na wazazi, na zipa pole familia ambazo zimekumbwa na ajali hii. Mungu awajalie wenzetu, awape nafuu ya haraka, warudi waungane na sisi katika mapambano. Tatu, tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu uliopita, wenzetu walikuwepo hapa wakinanga na kukitukana chama chetu. Tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu tunaouondoka, wenzetu walisimama hapa kukinanga chama chetu na kunanga viongozi wetu. Tunasema kwamba ukimtukana mzee wa mwenzako basi watu wa 1000 wanakulani, hatuna haja ya kurudisha. Ndugu zangu wanachama, wenzangu walishazungumza mengi waliozungumza. Nataka nimkaribishe Katani, yeye azungumze kwa upana zaidi na Wazanzibari. Nataka nitoe meseji moja tu. Nimekuwa nikiizungumza kila wakati. Nimekuwa nikiizungumza kila wakati kwamba haki haiombwi, haki inadaiwa. Tumekuwa tukijaribiwa katika matukio tofauti, lakini hatujijui kwamba sisi Wazanzibari tunajaribiwa, hasa vijana na wanawake. CCM wametujaribu kwa kutuondoa darajani kwa nguvu. CCM wametujaribu kwa kuondoa daladala sehemu ambayo imepangiwa na manispaa. Sehemu ambayo imepangiwa na manispaa. Na hiyo master plan ya mji imeonyesha kabisa kwamba stendi ya daladala ipo pale darajani. Wametujaribu, hatukuonesha action zetu Wazanzibari. CCM wametujaribu kwa kutufutia majimbo matani.